Mi kwanza niko na machungu by the because of this phone. This is a nini?
What happened?
This is a M-Kopa phone.
Ehe.
And ni C31. Kwanza sijui tuanze na hii ama tuanzie na
Tuanze na hiyo.
sasa
Juu naona uko na machungu.
I paid around 40,000 for this phone. Na kwa hiyo 40,000, ni around 40,000.
40 ukilipa polepole ama oh, ehe, nimefikia ehe.
Nikilipa polepole. Price ya hii kwa duka saa hii ni 14,000 or less.
Kwa market eh. Are you kidding me?
Na actually it took me like, let's say hiyo kwa hiyo 40,000, let's ilinichukua whole year. Let's say 1.5 years kuilipia nimalize. Na after kumaliza this phone siwezi install a new nini, a new app.
A new app.
Nikiinstall a new app inajizima. Na hiyo app natoa kwa Play Store. Siwezi weka modded app. Kitambo I used to nini to have a Redmi ama Xiaomi. But at least by the way ndo ilikuwa nini budget friendly phones. Hii Redmi na Xiaomi, but si market inaifanya.
Kitambo ama si hata saa hii hizo ndio simu
Hata saa hii bado, si ndio? I used to have those phone. Nilikuwa natumia hizo, alafu nilikuwa naeka any modded app.
ya M-Kopa bado.
Ah, hii si M-Kopa, hii nilikuwa na buy cash.
Oh. Oh.
But sasa for this thing, you can imagine nimelipa, hii simu ni ya 14, ni 14,000.
Na 14 ndio nashangaa 14
But nimelipa around 40,000. Na sasa hizi sijachukua loan. Sijachukua any loan kwa hii simu, as in huwa alafu kwa hii loan
unaweza chukua loan. How? Ehe. Wait, loan aje? Hebu relax. Tulikuwa kwa unalipa. Umemaliza after one year.
wacha nikupe story sasa na loan. Ya loan after 3 nini, ukilipa consecutive for 3 months,
Loan ama kulipia simu?
ukilipia simu for 3 months, kuna pesa huwa unapewa as a loan, kama loan.
Ehe. Eh. Ya nini?
Yaani sasa hiyo na hiyo pesa inaongezwa kwa pesa yenye ulikuwa unafaa kulipa.
Eh. Ngoja, mbona wanakupea loan? Umeitisha ama?
Si ni biashara. By the way, alafu sasa
Ukiwa interested na hiyo loan ama ni oh, si ati tu mtu yeyote juu ako na M-Kopa unapewa loan.
ukiwa interested, tuseme huwa naangalia venye unalipia hii simu kwanza.
Alafu sasa wanakwambia unaweza pata loan.
Na inaweza fika around yenye nimeona ni msee alilipa 12,000 ya loan. Alafu saa shida kwa loan ni kwa hiyo loan ya M-Kopa iko na very interest yake ni kubwa sana kabisa.
Iko juu.
Yaani hata si worth it. Yaani
But si already uko kwa loan ya simu, mbona uchukue ingine?
sasa unaongezea ni loan juu ya loan ingine.
Ai.
Sasa hii ni nini? Alafu
Wakati ulikuwa unalipia ungeinstall apps.
mi sasa nilikuwa najua hii simu ni yangu hata nikimaliza.
Eh, ngoja, wakati ulikuwa unalipia ukiinstall apps haikuwa inafanya anything.
By the ilikuwa sawa tu kabisa.
Ama wanataka urudi?
Oh, alafu sasa nikawaambia mazee, mi sasa hii simu yangu ni aje mmeifanyia hivyo, mi nishamaliza. Si nini, mi si hata mnipee loan. Nikaitisha do. Kaniambia hapana, we kuna simu ingine unalipa 40,000, lakini kwa sababu ni customer wetu, pesa ya deposit kwanza itakuwa cheaper
Simu ingine kwa nini?
for 40,000 ama si mimi ni customer na
Na uko na hii? Upewe simu ingine? Ehe. Wow.
So iko hivyo. Na I had planned to nini to flash this phone once I get another one. Lakini saa shida nasikia uki factory reset hii simu inarudi inaenda default, ni kama utaanza kuilipia tena, so inakuwa useless.
Eh. Kuwa serious.
So saa ile siku yenye nitajaribu ku nini kupeana hii simu ama kuiuza
Hey, we, eh.
isiflashiwe,
Udelete tu vitu zako mtu aendelee kutumia.
aendelee tu hivyo. Uki factory reset ni kama bado si bado that app iko hapa.
Wataanza kukupigia ulipe.
Sasa sijui kutoka hapo, but ni kama glitch. Alafu wanasema warranty imeisha.
Na sasa ngoja, ngoja. Si uko na hizo ulikuwa unalipa na cash ama uko na messages za yenye ulikuwa unalipia?
Niko nazo.
Messages. Si una
Sasa siko statement.
Exactly. Si unatoa hiyo nini list, wakianza kukupigia ulipie simu unawatolea hii ni nini nilikuwa nalipa.
Na hata watu wajui. Sasa ni kama like tellers. Sijui hata ni tellers, ni mtu tu anako.
Wewe unajua hata issue inakuwaga na hii simu. Ah, si wenye wanakuwa kwa hizo maofisi zao. Tuseme ulipie hii simu ikatae kurefresh. Vitu anakuambia sijui weka flight mode, rudisha. Vitu kama hizo. Si ati mtu hata anajua technicality za hii simu.
Lakini siku kuna watu huwa wanaiba simu hizi. Hao watu huwa wanaiba simu. Uko sure hawana teknolojia ya ku bypass hiyo nini yao?
Simu za kwanza zilikuwa zina overridiwa.
Ehe, na sai.
But sahi si inaweza si nini? Naitwa aje?
Ya sahi huwezi ama
Sahii inashuka iwezi, but inawezekana.
juu eh? This is serious.
So iko hivyo. So alafu sasa bado tu kwa hii simu sijui ni Android ngapi, but sasa unapata by the time unamaliza mko kama Android ingine ishatokea. So si hata ile ni kama hata latest, yani ni kama hata mbili mbele.
Ehe.
Na saa hii kwa hii features za hii simu, kama saa hii siwezi access nini develop options ya hii simu.
But instead
Ukiingia kwa develop options ndo kusema unaweza ifanya simu yako ikuwe faster kuclear.
Ehe. Eh, huwezi.
Sasa hii hauwezi, ni kama wamekurestrict.
Na sasa instead of going through all that trouble, kama simu ilikuwa 14,000, si ung'ang'ane tu usave 14. Vile tu ungetuma kama ni weekly unalipa, uwe na pahali unarusha hiyo pesa weekly weekly mpaka ijae 14, ununue tu simu na cash yako juu. Hii iko na shida nyingi sana.
But hiyo time niki nini mi sikuwa najua kama inaweza niletea hivi shida.
Eh, by the way, hiyo time watu hawakuwa wanajua.
By the alafu saa hii vitu yote ya loan,
Sahii sasa ndio watu wana complain. Fungua fungua hiyo nini.
vitu yote ya loan unapata nini iko na hiyo kesi.
Ehe.
Let's say, but hadi kwa TV unapata TV ukimalizia kuna venye hata ikaikai mzuri.
Hata TV.
Ah, but najua ya pikipiki. Kwa pikipiki kuna kampani fulani ukimaliza tu hivi wanaanza kunini, either wanakuua ama wanakuibia.
Kuua, kwa nini uuliwe?
Wanakuua, sio kunyang'anya hiyo pikipiki.
Eh, kwani ni cult?
Alafu the worst part ni kwa pikipiki, hebu angalia pikipiki after a year inakuwaga imenini, imeisha ile hiyo ile upya yake ni kama imeisha kabisa.
Eh, eh.
So unapata bado iko na hii
But si zote, depending na vile mtu ameangalia.
yeah, tuseme hivyo, lakini sasa tuseme kama ni mse wa boda kabisa, mtu mwenye unaitegemea hiyo nini kabisa, ndo at least upate ya kulipa hiyo loan na na familia yako.
Oh, ehe. Eh, eh. Eh. Ya food, ya school fees, ya nini. Eh.
So unapata hiyo lazima pikipiki uifanyishe kazi. Ukikaribia kumaliza hivi, pikipiki ndo iko na ma issues nini.
We.
So iko hivyo, but mi naonaga hii loan ni kama unafanyia hawa watu kazi.
Eh. Juu kama unanunua kitu kama okay, kama simu sasa umesema ni ya 14,000, unalipa 40,000. Hiyo si hey.
Alafu bado tuseme
Na wale wenye wanachukua iPhone na hiyo M-Kopa.
hey, hawa na hapana guy, yao inakuwa expensive.
Ama unapata mtu simu cash ni 40 50K na yeye ameichukua na M-Kopa. Huyo atalipa ngapi?
Hawa watu hapana guy. Kwanza hizo za iPhone zinakuwa expensive. There was a time nilikuwa naangalia rate yao, alafu wao ulipa weekly, si daily, ni weekly na ni thousands
Kuna yenye unalipa daily?
kwa iPhone.
Ah ah, hizi
Ah, hizi zinakuwa daily.
Daily unalipa how much?
Ah, hii nilikuwa nalipa 90 bob.
Oh.
Oh,
So jioni ikifika hujalipa 90, simu inazimwa.
24 hours, unangoja 24 hours. Alafu oh, so kulikuwa na group mingi kama hizo za M-Kopa. Sijui kuna hizi za Sunkin. Yaani si M-Kopa peke yake inaoffer hizi simu kama hizi.
Eh.
Brand ziko mingi, let's say a company.
Kwani waliketi chini wakaamua wakuja wasumbue wa Kenya.
Si ni biashara.
Eh.
So iko hivyo. Unacheki kama hii M-Kopa, advantage ya hii sasa compared na other nini hizo other companies yenye na offer the same services. Kwa M-Kopa, we lipa, ukilipa tu hivi unangoja 24 hours. So kuna ingine rival, ukikosa kulipa this day ina accumulate kwa the next one, kwa the next one hivyo.
Oh, utaendelea tu kutumia.
Ah, hautumii.
Eh.
Let's say today's Saturday, si ndio? Saturday and Sunday nikose kulipa, ita accumulate kwa simu. Hii ni 90 times 2, hiyo ni 180.
180, eh.
So nikienda kulipa Monday nitalipa 270.
Eh.
But sasa kwa hiyo M-Kopa, let's say leo sijalipa, kesho sitalipa. So nikifungua Monday nitalipa hiyo 90 bob.
Ona hii ya hii siku mbili.
Ah, hiyo ni kama isha nini.
Oh.
Sasa hiyo ndio ilikuwa advantage ya M-Kopa.
Oh, ndio maana watu sasa wakakimbilia M-Kopa.
Eh.